Ni kwa muda mrefu sana Diamond Platnumz amekuwa akisema kuhusiana na utambulisho wa msanii mpya wa WCB. Tunafahamu kwa sasa WCB yupo Mbosso, yuko Lavalava, yupo Zuchu na yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Wanahitaji wasanii wengine wapya, na Diamond Platnumz ametangaza sasa rasmi kwamba tarehe 16 na 17 ya Novemba, yani mwezi wa 11 ya mwaka 2023 ndio msanii mpya wa WCB anaenda kutambulishwa. Yes, kauli ya Diamond Platnumz kuhusiana na msanii mpya amekuwa akiitoa siku nyingi sana, na toka mwaka jana amekuwa akizungumzia kwamba kuna msanii mpya ambaye watamtambulisha kama WCB wao kama lebo, kwa sababu wao wengine wameshakuwa wakubwa tayari, hivyo wanahitaji kushika pia mkono wasanii wengine kutokea mtaani. Sasa leo hii kupitia ukurasa wake wa Twitter, Diamond Platnumz ameandika ujumbe huu hapa: Novemba 16 na 17, 2023, we introduce a new superstar, new WCB Wasafi artist. We officially start the unveil countdown from tomorrow. So kuanzia kesho wataanza kuhesabu ile countdown mpaka kufikia Novemba 16 mpaka 17 watamtambulisha msanii huyo mpya. So hiyo ndo tarehe, tusubiri kuona ni nani ambaye atatambulishwa na uongozi wa WCB kuwa mwanafamilia mpya. WCB ni lebo mama sana na ni lebo ambayo imefanikiwa kutoa mastaa wakubwa sana Afrika kwa sasa. Tukimzungumzia Rayvanny, tukimzungumzia Harmonize, pia ni wasanii ambao ni matunda ya WCB na wamepata mafanikio makubwa sana kimataifa. So tunaamini kabisa mtu mwingine anaposhikwa mkono basi kuna familia pia inapata unafuu na vijana wengine na watu wengine pia wanapata ajira, kwa sababu huyo msanii akitambulishwa kuna kameramani pale atakuwepo, kutakuwa kuna manager, kuna vitu vingi ambavyo vitakuwepo. So kuna watu wengine pia wanapata ajira. So let's keep waiting tuone ni nani ambaye Diamond Platnumz atamtambulisha kama msanii mpya wa WCB.